Mara baada ya kuwepo na kauli mbalimbali kwa wadau mbalimbali wa soka pamoja na watazamaji, wachambuzi pamoja na baadhi ya vilabu mbalimbali kuhusiana na dau ambalo aliweza kusainisha Peter Banda, nimeamua kukusogezea kwa ajili ya kukujuza zaidi kuhusiana na usajili wa mchezaji huyo ambaye anakuja kushika nafasi ya Luis Jose Miquissone ambaye kwa sasa ana takriban siku chache ili aweze kwenda katika klabu ya Al Ahly. Sasa dau lililotumika kumpata Peter Banda katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba ni sawasawa na dola 30,000 ambayo ndiyo iliyotumika, ambayo ni sawa na milioni 70 za Kitanzania kumsajili winga wa kimataifa wa Malawi Peter Banda kutoka klabu ya Nyasa Big Bullets ya Malawi. Banda mwenye umri wa miaka 20 amesaini mkataba wa miaka mitatu ambao atakuwa analipwa dola 5,000 sawa na milioni 11.65 za Kitanzania kwa mwezi. Pia kwenye mkataba wake kuna makubaliano iwapo klabu ya Wekundu Msimbazi Simba itamuuza nyota huyo ndani ya miaka mitatu kabla ya Nyasa Big Bullet itapokea 20% ya mauzo yote, na iwapo Simba watamuuza baada ya miaka mitatu mbele watapokea 10% ya mauzo yote kutokana na kile ambacho wamekwisha kusainishana kutoka kwa mchezaji huyo ambaye ni Peter Banda ambaye alikwisha kutambulishwa rasmi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kuichezea klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini nikupe historia fupi ya Peter Banda kabla ya kuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba Peter Banda aliletwa duniani Septemba 22, 2000, hivyo kwa sasa ana umri wa miaka 20, raia wa Malawi ambaye anacheza pia timu ya taifa ya Malawi. Nyota huyo ni mali ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ya Tanzania inayonolewa na kocha mkuu Didier Gomes, raia wa Ufaransa, na anatajwa kwamba amejaliwa au amesajiliwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuwa mbadala wa kiungo ambaye alikuwa akichezea klabu hiyo mpaka sasa yuko rasmi katika kuondoka katika klabu hiyo ambaye ni Luis Jose Miquissone ambaye mwenye mabao 9 na pasi 10 za mabao ndani ya ligi kuu bara msimu wa mwaka 2020 2021. Huenda akaibuka ndani ya klabu ya Al Ahly ya Misri ambao wanakwisha kutazama ama wamekwisha kuzungumza. Lakini Banda yeye ni winga na ana uwezo wake ni kwenye miguu yote miwili, ambao nikimaanisha katika mguu wa kulia na mguu wa kushoto, yote anaweza kuitumia katika kufanya maamuzi ndani ya uwanja. Aliibuka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akitokea ndani ya klabu ya Big Bullet ambayo ilimtoa kwa mkopo katika klabu ya Sheriff ya Moldova, ambapo huko alipata nafasi ya kucheza jumla ya michezo 15 na alitupia mabao 5 katika michezo yote hiyo 15. Mkononi ana tuzo ya mfungaji bora ambapo alitoa akiwa na timu ya taifa ya Malawi chini ya miaka 17 mwaka 2016 katika mashindano ya COSAFA yaliyofanyika nchini Mauritius. Alifunga jumla ya mabao 5 wakati akitoa tuzo hiyo, na katika hayo mabao alifunga hat-trick kwenye hatua ya makundi walipokutana na Kenya katika hatua ya makundi, na timu yake ikaweza kushinda kwa mabao 5-0 dhidi ya timu hiyo ya Kenya. Mfungaji namba 2 alikuwa ni nyota kutoka Namibia ambaye ni Abraham Jahika ambaye alifunga mabao 4 kwenye mashindano hayo ya Malawi. Aliigotea nafasi ya tatu na mabingwa walikuwa ni Namibia baada ya ushindi mbele ya timu ya taifa ya Afrika Kusini. Nyota huyo ni mtoto zamani wa mchezaji wa timu ya taifa ya Malawi na Big Bullet Chikondi Banda. Nafasi ambayo alikuwa akicheza zama za uhai wake ilikuwa ni kiungo pia. Rekodi zinaonyesha kwamba Chikondi Banda alitangulia mbele ya haki Agosti 8, 2013 na aliletwa duniani Septemba 28 mwaka 1979. Hivyo nyota huyo amekuwa akipita kwenye nyayo za baba yake ambaye alikuwa mchezaji na katika timu ya taifa ya Malawi. Rekodi inaonyesha kwamba alicheza jumla ya mechi 7 na alitupia bao 1. Hiyo ni historia fupi au kwa ufupi kuhusiana na Peter Banda, chanzo chake, na inaonekana katika familia yake ambaye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapenda mpira ni baba yake mzazi ambaye ni Chikondi Banda ambaye alikwisha kucheza katika timu hiyo na bado na yeye akaenda kusalia hapo hapo katika timu hiyo na kuichezea mpaka sasa, ambapo mwanae pia alipitia humo humo na sasa na mwanae yupo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Peter Banda tuliweza kuzungumza naye na kuweza kusema kwa sasa Amekwisha sajiliwa na yupo tayari katika klabu Wekundu wa Msimbazi Simba, na kuhusiana na malipo atalipwa kutokana na kile ambacho alikubaliana nacho katika mkataba, na ndivyo ambavyo mkataba unasema kwamba mimi nilipwe na sio kwa ajili ya kufanya kitu kingine, na niliondoka katika klabu yangu katika mazungumzo yaliyo salama zaidi ili kuendeleza changamoto nyingine au kutafuta kilicho bora katika vilabu mbalimbali barani Afrika, na nitaendelea kutoa kile ambacho napaswa kukitoa kwa ajili ya kuonesha uwezo wangu. Naweza kusema ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wadogo au ni makinda zaidi kutokana na kile ambacho kimeweza kufanywa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Watu wengi walikuwa wana doubt, mashabiki, wachambuzi pamoja na watu walikuwa wanasema klabu za barani Afrika haziwezi kusajili mchezaji mwenye umri mdogo zaidi, huwa wanaangalia wakongwe. Lakini katika msimu huu ambao watu wamekwisha kubadilika na baadhi ya wawekezaji wamekuwa wakifanya vizuri zaidi katika kutafuta wachezaji ambao wapo katika nafasi ya chini au wana umri mdogo kwa ajili ya kulisakata kabumbu na kuendesha kile ambacho ni bora zaidi na kufanya ambayo yanaweza kusaidia klabu na kukuza klabu katika hatua moja kwenda nyingine. Na hichi ndicho ambacho watu wengi walikuwa kikitazamia mara baada ya msimu huu kuwepo na mashindano ama ushindani baina ya wawekezaji katika vilabu mbalimbali, tukimzungumzia Alibu pamoja na Mohamed Mo Dewji kusajili wachezaji ambao ni bora zaidi, lakini vurugu za hapa na pale zikitokea. Lakini hapa nilikuwa nakujuza kuhusiana na Peter Banda ambaye tayari ni mchezaji rasmi na kila mtu anafahamu hilo kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao tutawaona katika ligi msimu ujao ambao unatarajiwa kuanza na mchezo ambao unatarajiwa kuanza Septemba. Tutarajie kocha Didier Gomes kama atakuwa ni chaguo lake la kwanza, basi tuseme inshallah tutamuona kiwango chake ambacho watu wengi wanakisubiria kwa hamu na mali kwa ajili ya kulisikia jina la Peter Banda liking'ara katika viwanja mbalimbali, hasa hasa katika uwanja wa Mkapa pale ambapo ni sehemu ya kujivunia alama nyingi sana katika klabu Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini dau lililotumika kumpata Peter Banda, ni kukumbushe tena kwa mara nyingine ya mwisho mwisho, ni kwamba imetumika dola 30,000 ambao ni sawa sana milioni 70 za Kitanzania kumsajili winga wa kimataifa wa Malawi ambaye ni Peter Banda kutoka klabu ya Nyasa Big Bullet ya Malawi. Banda mwenye umri wa miaka 20 amesaini mkataba wa miaka 3 ambao atakuwa analipwa dola 5,000 ambao ni sawa na milioni 11.65 za Kitanzania kwa mwezi, ambapo tukikadiria kwa mwaka hapo tunaona kwamba wale ambao hatuna pesa kabisa, ambao hali zao ni kama za kwangu, inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia wepesi hapa tutapata zaidi ya hapo. Lakini ni miongoni mwa wachezaji pia tunaweza kusema wanalipwa vizuri kutokana na kile ambacho anakifanya. Lakini pia kwenye mkataba wake kuna makubaliano iwapo klabu ya Wekundu Msimbazi Simba itamuuza nyota huyo ndani ya miaka 3, klabu ya Nyasa Big Bullet itapokea 20% ya mauzo yote, na iwapo Simba watamuuza baada ya miaka 3 mbele watapokea asilimia ya 10 ya mauzo yote ya mchezaji huyo kutoka klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Taharuki au walio wengi wanatamani kushuhudia kiwango chake katika kiwanja cha Benjamin Mkapa, na mashabiki wengi wamekuwa wakizungumza, wanatamani harakati zianze za michezo ya hapa na pale kwa ajili ya kushuhudia vinara ambao wamekwisha kusajiliwa katika vilabu mbalimbali barani Afrika. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV. Lakini kukumbushe kama bado hujasubscribe kufanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu, na kama umekwisha kufanya hivyo tuseme shukrani sana. Endelea kuwa mwanafamilia wa Extra Online TV.